Okay, anyway, wananchi wameondoka leo bwana.
Kabisa.
Kuelekea wapi?
Ethiopia na
Ethiopia.
Ethiopia.
ni mji mkuu wa Ethiopia ule.
Tarehe ngapi wanacheza?
Itakuwa tarehe 14.
14. Mnyama tarehe 15.
Mnyama tarehe 15.
Mnyama naye ameshaondoka bwana.
Kabisa ameshaondoka, amefika za kwanza Ulaya.
Ameondoka leo anaelekea Libya. Si ndivyo eh? Okay.
Kaka,
Nini Elisha ucheka nini?
Kamuona kwanza Victor Osimhen.
kulikuwa na ulazima wa Ulaya?
Nimeongea tu.
Si kuunganisha ndege ama yeye kutamka kwake.
Kaenda kumuona Jose Mourinho kwanza, kina Victor Osimhen.
Da.
Afu baadaye ndo watu
Shida nini Elisha?
Hamna, yani ujue wampita kwanza Ulaya.
Uturuki.
Ulaya ilikuwa na ulazima kaka.
Ilikuwa na ulazima kupita au kutajwa?
Hizo taarifa shabiki wa Simba
Kutajwa
Kutajwa.
inaweza afahamu,
Kupita ni lazima.
Kupita lazima.
inawezekana afahamu kwamba Simba wamepita Ulaya, Uturuki, afu kabla ya kwenda kule.
Kupita lazima, lakini
Okay, anyway, lakini jana Yanga ametoa taarifa ambayo taarifa mbili tofauti eh.
inaongeza points zozote.
Sahihi.
Kabisa.
Kuna taarifa ambayo inamhusu Edin Lema kufiwa na babake mzazi, lakini pia usiku ule jana kutoa taarifa ambayo inamhusu Nixon Kibabaje ambaye naye pia amefiwa na babake mzazi kule Dodoma. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Nixon si sehemu ya msafara ambao Yanga wameufanya kuelekea Ethiopia. Tuna matumaini na hizi timu mbili, Elisha?
Matumaini yapo kwangu mimi nikianza na Simba.
Zinacheza away. Yeah.
Mara nyingi historia huwa inajibeba yenyewe, kwa maana ya kwamba kwa Simba sina hofu nao sana kutokana na namna ambavyo wameshajitengenezea kuingia makundi, kwa imekuwa sio big deal sana. Nadhani kwa mfano hata sasa hivi kama ikitokea wametolewa na Al Ahli Tripoli, hiyo ndio inaweza ikawa shida kubwa ama ikawa story kubwa kuliko vile ambavyo kama wakiingia kwenye hatua ya makundi, hususan makundi haya ya Confederation, kwa maana ya kombe la shirikisho. Ni timu ambazo zipo kule, Simba anazimudu moja kwa moja. Bahati nzuri Simba hawakuanzia hata hatua ya awali. Kwa maana hiyo wamepata muda mrefu pia wa kuiandaa timu ambayo ilikuwa ni timu mpya kabisa, wachezaji wengi ni wageni, karibu 80% mpaka 90% wachezaji ni wapya, benchi la ufundi ni jipya vile vile. Kwa hiyo wao kuanzia raundi ya pili kidogo pia imekuwa advantage kwao. Kwa hiyo hicho kitu naamini pia kinaweza kikasaidia kwenye maandalizi yao. Lakini hata namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids amekuwa anaijenga timu, ameanzia mbali, nadhani ameanzia kwenye eneo la ulinzi, eneo ambalo kwa msimu uliopita kwa Simba ni wazi lilikuwa lina shida. Kwa timu kama Simba kuconcede goli 25 kwenye ligi ilikuwa sio kitu kizuri wala ilikuwa sio dalili nzuri. Lakini kwa sasa hivi mechi zote mbili za kwanza ukichanganya na zile za kombe la nini ngao ya jamii, waliruhusu bao moja tu, na bao lenyewe dhidi ya Young Africans, kitu ambacho huwezi hata ukaleta doubt moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi mwalimu ameweza kulitengeneza vizuri. Eneo la kiungo umeona watu wana click taratibu. Partnership ama ile pacha ya Deborah Fernandez pamoja na mwenzio Okejepha naona ilikuwa inajipa vizuri kabisa. Janchezo Oho akiwa juu yao, japokuwa naye ndo ameanza kidogo kidogo. Hatukuwa ama niseme mimi binafsi sikuwa impressive sana na kile ambacho alikuwa amekifanya kwenye mechi za ligi, lakini namba zilikuwa zinambeba. Kwa hiyo hii yote inaonyesha ni kwa jinsi gani bado timu inaweza ikafanya vizuri zaidi. Hiyo ni kwa upande wa Simba.
Okay.
Ingawa wanakutana na mpinzani ambaye pia huwezi kumbeza moja kwa moja, kwa maana Al Ahli Tripoli. Kumbuke hawa ni wana historia pia nao kwenye haya mashindano, na wao pia wamekuwa wakidevelop, yani wakiwa wanapanda mdogo mdogo. Mwanzo pia walikuwa nao wanashiriki tu kwenye hizi preliminary stages, baadaye wamekuja wamefika kwenye CAF Champions League, walifika robo finali, lakini pia kwenye nadhani msimu wa 2022 kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho walifika mpaka hatua ya nusu finali. Kwa hiyo unaona ni timu fulani ambayo huwezi ukaibeza. Msimu uliopita wamemaliza watatu kwenye ligi yao. Unaona ni timu ya aina gani yote kwa yote. Lakini kwa upande wa Yanga nadhani wao ndio hawahitaji hata maelezo mengi sana. Imekuwa ni timu ambayo kutoka msimu uliopita wameongeza tu quality, ubora wameendelea kuuishi ule ule, standard yao iko vile vile. Wanakutana na timu ambayo ni ngeni kabisa kwenye mashindano kwa maana ya CBE. Sidhani kama inaweza ikawa challenge kubwa. Labda challenge kubwa kwao ni historia pia. Ukumbuke Young Africans tafuta unavyotafuta, lakini hawajawahi kushinda mchezo kwenye ardhi ya Ethiopia. Kwa hiyo ugumu wanaweza kuupata kwenye hiyo, lakini nyakati zote wanasema pia rekodi zipo ile zivunjwe,
Okay. Yeah.
Yanga wagombanishi?
kwa hiyo wanaweza wakafanya kitu. Yeah.
Yanga wanatugombanisha sana.
Kwa nini?
Sasa muda wote tunawasema vizuri tu, hatuwasemi vibaya.
Hamna. Sasa kama timu inajipa,
Ila mimi kwangu na maoni tofauti. Ujue kwanza CBE kweli sio klabu kongwe kama Young Africans. Kwa sababu Young Africans imeanzishwa 1935, lakini CBE wao kuna vitu nataka nivizungumzie, ndio nataka nivizungumzie hapo hapo, nitaweka vitu sawa.
ukiacha ukongwe Edin, hata kushiriki tu cha Champions League, yeah.
Mwaka 1982 klabu hii ya CBE ndio ilikuwa inaanzishwa rasmi, na katika harakati zao za kushiriki katika michuano mikubwa barani Afrika, michuano pekee ambayo wameshiriki ni michuano ile ya shirikisho, ambapo 2005 waliweza kushiriki, lakini pia 2010 waliweza kushiriki michuano ya shirikisho. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hawajawahi kushiriki katika historia ya klabu yao, ambapo msimu huu ndio msimu wa kwanza kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu waliweza kuwa mabingwa msimu uliopita katika ligi kuu ya Ethiopia. Na ni timu ambayo uwekezaji umefanyika, kwa sababu hapo awali ilikuwa inaitwa Inaitwa Bank Sport Club. Kwa hiyo ikabadilishwa ikawa inaitwa Commercial Bank of Ethiopia ambapo ndo CBE. Kwa hiyo uwekezaji umefanyika mkubwa, kuna wachezaji wenye kiwango bora bora, bora kweli kweli. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Bathilu Umal, bonge moja la mchezaji. Kuna mtu mmoja anaitwa Jema, kuna jamaa mwingine anaitwa Jemal vile vile, afu kuna Faud. Mmoja kati ya wachezaji bora kweli kweli, nimewatazama na hata mpira wao wanacheza mpira fulani hauna tofauti na mpira wa Young Africans. Mpira wa kumiliki mpira, possession games, ingawa ukienda kwenye madaraja ya Young Africans na ISB bado utaona kabisa Young Africans wana quality players, na Young Africans inabebwa na wachezaji ambao wana experience kweli kweli, kwa sababu ukiangalia kila mchezaji wa Young Africans aliyopo katika kikosi hicho wote wana experience ya kucheza michuano mikubwa.
Ile.
Yaani hao kina Stefan Zikiwa wameanza kucheza sio Young Africans toka kwa ASEC Mimosas, au kina Pacome ameanza kucheza toka ASEC Mimosas, Clatous Chota Chama ameanza kucheza toka ikiwa na Simba toka Zambia acheza michuano hii. Kwa hiyo kabisa ni muunganiko wa wachezaji ambao wana experience ya muda mrefu wa kucheza katika michuano hii.
Okay.